Kivuko cha MV Magogoni tayari kimesitisha kutoa huduma kwa ajili ya matengenezo yatakayodumu kwa miezi 5. Februari 16, Waziri Profesa Makame Mbarawa anafika hapa katika kivuko eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam,
Mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, amewasili. Karibu sana eneo la tukio.
na kisha anashuhudia makubaliano baina ya TEMESA na kampuni ya Marine iliyoko nchini Kenya kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hicho kitakachogharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.
Awe kwa nyuma pamoja na mwanasheria kutoka kwa mkandarasi, mwanasheria TEMESA. Tunaomba uje usimamie zoezi.
Baada ya kulishuhudia hili, Profesa Mbarawa anaeleza namna serikali ya awamu ya 6 inapambana katika kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma iliyo bora.
Madhumuni ya ukarabati wa kivuko hiki ni kuhakikisha huduma inayotolewa na kivuko hiki ni salama kwa watumiaji na hivyo kuondolea wananchi kero ya usafiri inayotokana na kuchakaa kwa kivuko hiki. Kama mlivyofahamu au mnavyofahamu, kivuko hiki kilijengwa mwaka 2008, yaani miaka 14 kutoka leo, na kina uwezo wa kubeba tani 500 na abiria 2000 na magari madogo 60 kama alivyosema mtendaji mkuu wa TEMESA. Kwa hivyo hakuna budi sasa, wakati umefika kwa ajili ya kivuko hichi kufanyiwa ukarabati mkubwa.
MV Kigamboni ndiyo kivuko kikubwa hapa. Ni vipi huduma itakuwa baada ya kukiondoa kivuko hiki katika matumizi?
Ninafahamu kama alivyosema wenzangu, wakati kivuko hichi kitapokuwa kinafanyiwa ukarabati kutakuwa na changamoto. Kwa vile nichukue fursa hii kuwaomba sana sana wakazi wa Dar es Salaam, hasa wa maeneo haya, watumie kwa wingi sasa kule kwenye daraja letu ili kupunguza mzigo kwenye vivuko hivi ambavyo sasa vitakuwa na changamoto kidogo ukilinganisha na hapo zamani kwa MV Magogoni.
Eneo hili la kuvukia hutoa huduma kwa wanaotoka upande wa jimbo la Ilala na upande wa jimbo la Kigamboni, wabunge wao wakapata nafasi kuzungumzia zoezi hili.
Tukio hili muhimu kwa maslahi mapana ya wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kigamboni ni eneo limekuwa sana na linapokea watu wengi ambao wanakuja na wengine wanarudi Kigamboni. Nitoe rai ni kuomba wananchi, changamoto za usafiri zitajitokeza kutokana na kivuko hiki kuenda kwenye matengenezo, lakini umuhimu wa kivuko hiki kufanya matengenezo ni maslahi ya kulinda uhai na maisha ya Watanzania. Tukubali kuvumilia ili wakati kinatengenezwa basi na sisi tuvumilie changamoto ya usafiri kuvuka kivuko hiki.
Tumepata tetesi kwamba TEMESA wana mpango wa kuongeza nauli za vivuko. Mheshimiwa Waziri, jambo hili si wakati wake. Mimi nikuombe sana, mambo haya yanahitaji mjadala wa kina, lakini pili, tunaelekea katika chaguzi. Hatutaki tuanze kuvurugana na wananchi. Ningewaomba kwanza, jambo la kwanza, imarisheni, tengenezeni vivuko vyote, vyote virudi vikiwa katika hali nzuri, ndio tuje tujadili masuala ya kuongeza tozo hapa. Kinyume cha hapo, mimi niseme tu wazi kwamba hilo sitalikubali, na kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni hatutalikubali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
TEMESA, wakala wa umeme na ufundi, ndio wasimamizi wa huduma za vivuko, ambapo mkurugenzi mtendaji wake Lazaro Kilahala anafafanua namna zoezi hili litatekelezeka.
Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inafanya ukarabati wa vivuko 16 ambavyo tayari mikataba yake imekwisha sainiwa. Na katika vivuko hivyo 16 mpaka tunapozungumza tayari vivuko 6 ukarabati wake umekwisha kamilika na vinaendelea kutoa huduma. Vivuko ambavyo ukarabati umekwisha kamilika ni MV Kazi, MV Tanga, MV Musoma, MV Sabasaba, MV Temesa Na MV Kilambo. Aidha, ukarabati wa vivuko 10 vilivyosalia unaendelea na wakandarasi tayari wanaendelea na utekelezaji wa kazi hizo.
Serikali imekuwa ikifanya ukarabati wa mara kwa mara wa vivuko katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo siku chache zilizopita imekamilisha na kuanza kutumika kwa meli ya MV Mwanza. Yote haya ikiwa ni kuboresha usafiri kwa wananchi wake. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.